Diamond Platnumz alimaarufu kama Chibu Dangote leo Novemba 13 amewajibu BASATA rasmi kwa kuhusu kufungiwa nyimbo yake ya Nyegezi. Diamond Platnumz hakusita kuandika haya katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: kwa wazee wangu wa Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, kwanza kabisa niwapongeze kwa kazi nzito na nzuri mnaoifanya, lakini pia niwape pole kwa changamoto mbalimbali mnazokutana nazo, maana najua ugumu mnaopitia katika kusimamia sanaa yetu nchini. Alafu kaweka dash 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 dash. Kaendelea akisema hivi: ujumbe wenu kuhusu kufungiwa wimbo wa Mwanza alimaarufu kama Nyegezi wakuu nimeupata, ila tu kwa bahati mbaya mtoto wenu niko Canada katika harakati za kutafuta riziki, kuendelea kulijenga taifa na kuendelea kutangaza sanaa yetu. Ila laiti ningekuwa nchini ningekuja mara moja kama mnavyonijuaga pindi mnitapo, basi hufika haraka bila ukaidi. Diamond aliendelea kuandika na kusema hivi: tukiwa kama wasanii ambao tumesajiliwa, tuna kila haki ya kuheshimu na kutii baraza letu la sanaa BASATA pindi linapotoa tamko, kwa sababu wao ndio wazazi walezi wetu kwa hii sanaa, na kwa kutambua kuwa sanaa ni kazi ya ubunifu, na kwenye kubuni wakati mwingine tunakuwa sawa na wakati mwingine tunakuwa hatuko sawa. Ndio maana mliteuliwa nyinyi wazee wetu maalumu kwa ajili ya kuhakikisha sanaa au wasanii wanapotoka nje ya mstari mnawarudisha ili tuwe na sanaa iliyo bora, tuzidi kufanikiwa na kukua vema, na hata wasanii, mashabiki pamoja na taifa kwa ujumla lijivunie na linufaike na sanaa. Ila kwenye ufungiwaji huu nami nilikuwa nina ombi ama pendekezo kwa baraza letu pendwa la sanaa Tanzania, yani BASATA. Licha ya kuwa ni kweli nyimbo ya Nyegezi ni eneo la kituo cha mabasi kilichopo Mwanza, lakini pia ni vyema kama baraza letu pendwa la sanaa kutambua pia kuwa sio kila nyimbo ni kwa ajili ya watoto wadogo. Hivyo kusema isipigwe kwenye TV station na radio tumekubali, lakini kwenye ule muda ambao serikali iliweka wa kuwa watoto wako macho, ila pale wanapolala basi uruhusiwe ili walengo wautazame. Pili, kusema tuifute mitandaoni pia tunaomba pia baraza letu pendwa liutazame pia na hapo, kwa sababu mtoto mdogo tunamlenga kumlinda asiharibikiwe kimaadili hapa. Sidhani kama mzazi wake anaweza kumruhusu akaperuzi peruzi bila mipaka mitandaoni, maana kama kweli ana uwezo wa kufanya hivyo basi ana uwezo pia wa kwenda kuangalia hata video za utupu na vitu vingine ambavyo wote tunavifahamu ndio hatari na madhara zaidi kwa watoto kuliko hichi kinyimbo chetu cha Mwanza Nyegezi. Part 2, Diamond aliendelea kusema hivi. 3, wazee wetu, vijana wetu ama wasanii wetu sasa hivi tumefanikiwa kuingia kwenye masoko mbalimbali. Hivyo sio kila nyimbo ni kwa ajili ya soko la nyumbani tu. Mfano Uganda kuna tamasha linaitwa Nyege Festival. Na kwa nafasi nilionayo Uganda na kwa jinsi nyimbo hii ilivyovuma kwa kishindo kila kona ndani ya siku tatu tu, viewers zaidi ya milioni 1.5 YouTube. Basi naamini kabisa mwakani lazima Nyege Festival waniite kutumbuiza. Na kama mnavyofahamu bei zangu huaga si chini ya dola 70,000 za Kimarekani. Sawa, yani kwa show, sawa na milioni 160 na 300 za Kitanzania, ambazo kwa show moja tu ningeweza kuchangia pato la kodi si chini ya milioni 48 na 90,000 ya Kitanzania. Hivyo naomba mlitazame na hapo baraza letu pendwa. 4, pia ukija upande wa kuitumbuiza stejini, naomba pia mlitazame zaidi, maana show zetu zote ni za usiku wa manane ambapo watoto wamelala majumbani, tunaowaimbia ni watu wazima. Na hata Wasafi Festival 2018 pia ifikapo saa 12 jioni ni wenye umri zaidi ya miaka 18 tu, hivyo tunaowaimbia ni watu wazima tu. 5, wazee wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, niliokuwa naomba mwipe sikio tena nyimbo yetu pale kipande cha Ambaruti, kwa sababu ujibu wangu pale ni kupingana na kile kitendo, na ndio maana nikasema kuna nivuta geto nikapige bunduki, ila naogopa Central michezo ya Ambaruti. Sasa hapo ubaya wake uko sehemu gani? Maana naamini kupitia mstari huo utakuwa ni kama kumbusho wa kijana ama mtu yote kuwa usidiriki kufanya hivyo, utapelekwa jela. Sasa hapo wapi ubaya wake wazee wetu?
Sita, wazee wangu wa BASATA, ni siku tatu tu tangu kutoka kwa wimbo huu, lakini katika Mwanaafrika na hata asiyekuwa Mwafrika ashapajua Nyegezi Mwanza. Na naamini kulikuwa na wengi pengine hawapajui, lakini kupitia wimbo huu sasa wamepajua. Na naamini wengi wanatamani hata wafike wakapige picha wakapashangae kuwa kumbe Nyegezi kwenyewe ndio hapa. Na hii ndio miongoni mwa faida ya kazi ya sanaa wazee wetu. Mie yangu yalikuwa ni hayo tu. Naamini kwa uelewa wenu na upendo wenu mlionao kwa sanaa na wasanii wenu, mtatusaidia kwa haya maombi yenu vijana wenu. Shukrani. Ni mimi kijana wenu Nasibu Abduli Juma alimaarufu Diamond Platnumz.